Sisi wengine tangu tulipojua kwamba maombi yana nguvu ya kubadilisha historia na kumtoa mnyonge na kumketisha pamoja na wakuu, hatujawahi kuacha kuomba, hatujawahi kuacha kuomba, na hatuwezi kukubali kitu chochote kituzuie kuomba, kwa sababu maombi ndiyo yanatuweka mjini. Ndiyo maana Danieli alipogundua siri iliyoko kwenye maombi, hata walipomzuia asiombe, maandiko yanasema aliomba mara tatu kutwa. Wamemzuia asiombe, lakini akaomba mara tatu kutwa. Alijua the day nimeacha kuomba ndiyo the day nakufa, the day nimeacha kuomba ndiyo the day jina langu kwenye ufalme huu halitatajwa. Na akasema pamoja na sheria iliyowekwa siachi maombi. Na ndio maana kuna watu inyeshe mvua liwake jua, hawawezi kuacha maombi. Wanajua siri ya maombi, mahali walipo, biashara walizonazo, kibali walichonacho, wanajua yote hayo ni kwa sababu ya nguvu ya maombi. Mtu wa Mungu, usiache kuomba. Nasema tena, usiache maombi. Maombi yanaweza kuondoa aibu kwenye maisha yako. Maombi yanaweza yakakuinua na kukupeleka next levels. Maombi yanaweza yakakuinulia watu kwenye maisha yako. Maombi yanaweza yakakufanya upate ushindi kwenye vita yako. Hata iweje, usiache kuomba. Sisi ndio wale ambao maombi ndiyo yanayotuweka mjini. Ukitaka kutumaliza, tuzuie kuomba. Ukituzuia kuomba, umetushinda. Lakini ukitupiga vita ukatuacha tuendelee kuomba, jiandae kushindwa tu, jiandae kuanguka tu, kwa sababu sisi wengine maombi ndiyo yanayotupa kuendelea hivi unavyotuona.